Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Inaelezwa kuwa klabu ya soka ya Yanga sababu za kufanya vibaya ni kutokana na bosi wao mkubwa, mdhamini mkuu GSM kujiweka pembeni kwa kipindi cha muda wa miezi 2. Hiyo yote ni kutokana na kelele za baadhi ya wazee kumpigia sana makelele, akiongozwa na mzee Magoma. Mzee Magoma alikuwa akiusumbua sana uongozi wa Yanga, hali iliyopelekea tajiri GSM kuamua kukaa pembeni na kuachia wazee hao timu waiendeshe wao wenyewe. Hizo ndizo sababu zilizopelekea mpaka Yanga kutolewa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na kushindwa kuvuka hatua ya kwenda robo fainali. Baadhi ya wadau walikwenda kumpigia magoti tajiri na sasa amerejea.